Tulizokuandalia. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali nchini Tanzania Profesa Musa Assad hivi leo anamaliza muda wake katika nafasi yake baada ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kumteua Charles Kichere kushika nafasi hiyo kuanzia hii leo Novemba 4. Kumekuwa na mjadala unaoendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na hatua hiyo, huku baadhi wanaojadili mitandaoni wakitaja ama wakitoa mitazamo yao ya kwamba ni kisiasa na wengine wakijadili kwa mgongano wa kisheria zaidi. Leonard Mubali na maelezo zaidi.
Tangazo la uteuzi wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali mpya Charles Edward Kichere limetolewa hapo jana na Katibu Mkuu Kiongozi Ofisi ya Rais Balozi John Kijazi, ambaye alisema uteuzi huo unaanza rasmi hii leo.
Ndugu wananchi, leo tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2019, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli amefanya uteuzi mbalimbali kama ifuatavyo. Uteuzi wa kwanza ni wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, ambapo Mheshimiwa Rais amemteua Bwana Charles Edward Kichere kuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuanzia tarehe 4 mwezi wa 11. Bwana Kichere anachukua nafasi ya Profesa Musa Juma Assad ambaye kipindi chake cha miaka 5 katika nafasi hiyo kinakwisha kesho tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2019.
Hata hivyo, baada ya kutangazwa kwa uteuzi huo, mjadala umeendelea tangu hiyo jana hadi leo katika mitandao ya kijamii. Msingi wa majadiliano hayo ukiwa ni mchanganyiko, kwani wapo wanaoangazia katika mtazamo wa kisiasa na wengine wakitoa hojaji za masuala ya kisheria. Lakini Profesa Assad mwenyewe amepokea vipi taarifa hizi? Mwenzangu Halima Nyanza alizungumza naye.
Hili jambo linanihusu mimi binafsi, hili jambo ni personal, kwa hiyo si busara kutoa commentary mimi. Ni vizuri watu wengine wakatoa commentary ya kisheria, lakini jambo moja nataka kusema ni kwamba mimi niliteuliwa 2014 na nilipoteuliwa barua yangu ilisema kufanya vifungu kadhaa kadhaa, rais ameniteua. Sasa strictly speaking, kwa tafsiri yangu mimi, this is termination of my service of employment. Ningetaraji sasa barua ije pia inaambie kwa vifungu kadhaa kadhaa rais ametengua uteuzi wangu. Hilo halijafanyika kwa sababu leo ni Jumapili. Kwa hiyo nataraji kesho Jumatatu barua itakuja, nitaisoma. Na tukisoma barua tutaichanganua, tutaona jambo gani tulifanye. Option zote ziko available, kwa hiyo tutafikiria option za kupata.
Uteuzi huu umepokelewa kwa tafsiri tofauti za kisiasa na kisheria. Sasa binafsi wewe unazungumziaje?
Hakuna tafsiri ya kisiasa, ni tafsiri ya kisheria tu. Haya mambo si mambo ya siasa, ni mambo ya sheria.
Sasa binafsi ulitarajia hili kutokea?
Kitazama the environment, na mimi nimeconsult heavily, so I knew this kind of thing was a possibility. Lakini nikasema riski anayo yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu na kwake haishi. Kwa hiyo mimi sikupata wasiwasi, nikasema kisha kazi hii ka vitu viko chungu zima vya kufanya, inshallah Mwenyezi Mungu atatufanyia, tutafanya mambo yetu yakwenda vizuri.
Naam, ni taarifa yake Leonard Mubali. Kwenye ukurasa wa Facebook wa BBC, Philbert Jonathan anasema ya kwamba yeye yuko Muleba, Kagera. Anasema Profesa Musa Assad ametimiza wajibu wake vizuri na amekabiliana na changamoto mbalimbali ya kazi himili, na mpongeza kwa hilo, asisite kutoa ushauri kwa mwenziwe. Lakini Alexander